Karibuni tena kwenye kampeni yetu ya Unaweza Usisubiri, kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia ambayo iko chini ya shirika letu la Haki za Wanawake na Wanawake Live. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, niko na Mr. Aaron, ambapo tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kukuhamasisha kushiriki katika kampeni hii. Wote tunafahamu, ukiangalia vizuri wimbo wetu ambao ni wa kampeni ambao umeimbwa na Mr. Aaron unaosema Unaweza Usisubiri. Kwanza una maneno ambayo ukiyatafakari ni maneno mazito sana, lakini zaidi sana una picha mbalimbali ambazo zinaonyesha saini ya kunyosha mkono juu, kukunja ngumi yako na mkono mmoja kuweka hapa kwenye moyo wako. Hiyo ina maana kubwa sana, na tumekuwa tukiomba wadau na wote ambao wanapinga ukatili, wanaochukizwa na vitendo vyote vya ukatili, kama ambavyo tumeona kwenye wimbo wetu tumechanganya picha za wahanga wa ukatili ambao walipoteza maisha. Kwa hiyo kama na wewe ni mdau ambaye unaguswa na vitendo vya ukatili, usingependa kuona ndugu yako, jamaa yako anapitia vitendo vya ukatili, ni wakati sasa sisi kama shirika la Haki za Wanawake na Wanawake Live kwa pamoja tunataka tusimame, tuwaambie wale wote ambao wanapitia vitendo vya unyanyasaji, vya ukatili katika nyumba zao, katika familia zao, katika ndoa zao, katika mahusiano, ya kwamba wanaweza wasisubiri. Wasisubiri haya ambayo yamewakuta hawa ambao tumetumia picha zao kama mfano, lakini tunajua wako wengi ambao walisubiri wakafikwa na umauti, wako wengi ambao walisubiri wakapata ulemavu wa kudumu. Sasa unaweza usisubiri. Kwa hiyo video yetu ya leo inalenga wewe mdau kuelewa na kuendelea kuhamasika kwamba hii kampeni sio ya kwangu mimi Joyce Kiria, ya Aaron na familia yetu, ni ya jamii. Tunataka tuokoe kizazi. Mr. Aaron, karibu sana. Tuelezee, unaponyanyua mkono na kukunja ngumi na kuweka mkono mmoja hapa kwenye moyo, maana yake ni nini?
Kuinua mkono tumezoea nafikiri, like in school au kwenye ukiwa kwenye sehemu yoyote ukitaka kuongea au kutaka kusema kitu, you raise your hand. Hiyo ni kama kupata attention au pia kusema niko hapa, yani kwamba niko hapa, unajitoa, lakini pia ni kusema kwamba niko tayari, nataka kufanya kitu. So kuinua mkono ni kufanya hivyo kwamba unataka kufanya kitu, kufanya mabadiliko au kujitoa au you want to do something. Then kukunja mkono ngumi ni kuonyesha ishara ya nguvu, fist, kwamba you're ready ku fight. Umeona? Lakini unaweka hivi kwamba this is a, it's a fight but it's a peaceful fight. Ni fight ambayo inahitaji Ni amani, lakini It's a smart fight.
Ni amani. Smart.
Tunasema smart fight kwa sababu gani? It's not about energy au force. Ni jinsi gani skillful na kimawazo, thoughtfulness, na kwa kuangalia mbele zaidi how you can fight. Umeona? Sio hatuwezi tukapiga kupinga ukatili sasa 2022 kwa jinsi ilivyokuwa ukatili unapingwa 20 years ago, 30 years ago au even 5 years ago. Sasa hivi it's a different world, so it's a different dimension. Sasa hivi tuna rais ambaye ni mwanamke, sasa hivi tuna mawaziri wengine wanawake, tuna wabunge wengi. Kwa hiyo kunahitaji ku change the way tuna address au tuna deal na ukatili. Lakini pia tuna generation ya watu wengi ambao wamepitia ukatili ambao bado inaamini au haielewi maana ya usawa au haitambui usawa nini, haijui kunyanyaswa ni nini, haijui ukatili ni nini. So smart way ni ku address hizi tofauti tofauti na kuelimisha watu in a way. So it's a smart way. Kwa hiyo unapoonyesha hivi it's power, it's force, peaceful force. Alafu unapoweka mkono hapa ni kwamba unasema sasa with all I have, with my heart and everything, kwa kila kitu nilichokuwa nacho, I'm ready. Kwa hiyo utaelimisha, utahamasisha, utaupinga kokote ulipo, na utashare. So ni kama vile kujitoa kusema I'm ready, niko tayari kuwa ambassador wa ukatili. Kwa hiyo one thing watu waelewe ni kwamba binadamu kawaida psychologically hatuwezagi kuwa involve au kuengage kwenye kitu chochote ambacho hakitufanyi tufanye kitu fulani. Yani lazima uwe na kitu fulani cha kukumbusha, there must be a sign. Kuna kitu cha kukumbusha, kinakukumbusha, lakini kuna kitu cha kufanya ureact, ufanye kitu. So hizi signs zinavyotengenezwa psychologically sio kwa sababu tu ni kuweka style, no, ni symbol ambayo inamfanya mtu Akiona au akisikia, akifeel, inamkumbusha pledge yake, inamkumbusha commitment yake. Kwa hiyo unapofanya hivi, mtu mwingine akiona, ukishawaelezea, they know, they remember. Kwenye vichwa vyetu, kwenye brain zetu, watu wakishaelewa hii sign maana yake nini, wakiiona sehemu yote watakumbuka, okay, yeah, that's that. Umeona? Kwa hiyo ndo ina umuhimu sana kwa watu ku acknowledge na kufanya. Yani ni bora ukafanya hii sign kuliko ukazidi kuongea sipendi ukatili au sitaki ukatili, kwa sababu hii itakukumbusha zaidi, maneno mengi zaidi kuliko maneno utakayoongea.
Naongea maneno mengi zaidi kuliko maneno. Okay. Yeah. Labda ni watu gani wanatakiwa kujoin campaign? Maana tuna watu wazima, tuna wanawake, tuna wanaume, tuna watoto. Kuna watu specific ama ni watu wote?
No, ni society yote, ni jamii yote, the whole community. Ningependa sana mimi mwenyewe binafsi, ningependa sana kwa wazazi wahusishe watoto zaidi sana sana sana, kwa sababu kama tunataka kusaidia kizazi kijacho, hii ndo only way tunaweza kuwasaidia, kwa kuwaelimisha ili watambue hii fight tuliokuwa nayo sasa hivi, waanze kuelewa kielimu zaidi, sio kwa kuambiwa, sio kwa kuona picha za watu waliouawa, sio kwa kuona maandishi makubwa, lakini kwa kupata elimu, knowledge.
Kwa nini?
Knowledge is power. Kwa hiyo kwa kuanza kuwa involve wao wakiwa wadogo ni sawa sana kumpeleka mtoto mdogo shule kusoma. Mtoto angekuwa anasubiri mpaka miaka 18 ndo mpeleke kujifunza kusoma, angekuwa kujua kusoma baada ya miaka mingapi? Ingekuwa too late. Kwa hiyo vitu ambavyo tunataka watoto wetu, generation yetu wavijue, wavitambue ili viwa equip wawe strong, lazima tuanze kuwafundisha mapema. Kwa hiyo wazazi washare na watoto, wapige nao picha, wawaeleze, sio tu kupiga picha, wawaeleze hii ni nini na maana gani. And then na the whole community, tunapenda viongozi pia wa dini wa join kwa sababu it's a big statement. Tushafanya interview na viongozi wa dini wote wamesema vitabu vyote vitakatifu vinapinga ukatili. That is known. Kwa hiyo nao wakijoin community, society, wanawake na wanaume. Lakini na insist kwenye watoto kwa sababu kama kweli tunataka tubadilishe Tanzania iwe na rate ndogo au free na ukatili, tunatakiwa tuanze na watoto.
Tuwekeze kwa watoto.
Watoto.
Kwa hiyo kwa walimu mashuleni pia wanaweza kufanya hii sign labda na wanafunzi
Yes, even better. Kwa walimu pia ni rahisi, lakini pia tunasisitiza tena lazima wawaambie kwanza ina maana gani, sio kupiga picha waambie hii ni nini.
kwanza, sio tu kupiga picha, waambie.
Wanasema nilifanya hivi lakini sijui nini. Waambie kwanza hii ni nini, kwa sababu utakavyowaambia ndio ile image inakuwa ni power kwao, inakuwa ni knowledge, kwa they acknowledge it. Umeona kila wanavyofanya. Kwa hiyo shule, schools will be even better. Yeah.
Alright. Basi mimi labda nisisitize tu kwamba ukisikiliza hii video tena na tena, natamani usikilize. Kwa mfano wewe ni mzazi, ni mwalimu, ni kiongozi, irudie tena video hii ili uweze kuelewa hiyo sign ya unaweza usisubiri ina maana gani katika kufight ukatili. Na kama ulivyosikia, tunalenga pia vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo kama tunataka jamii ambayo haina ukatili kabisa, tunaanza na watoto wetu majumbani, kule mashuleni. Kwa walimu ambao mtapata bahati ya kuona video hii, mnaweza mkawafundisha pia watoto, lakini pia tunaweza tukaalikwa kwenye hizi shule tukaenda kutoa elimu.
Yeah.
Alright. Kwa hiyo pia mnaweza mkatukaribisha kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu hii ya kupinga ukatili.
Karibini sana. Kokote mlipo.
Yeah. Kwa hiyo jamani, sisi tunaendelea kuwahamasisha na naomba sana kwa wale ambao mmeelewa sasa kampeni, tushirikiane pamoja. Kila mmoja hapendi kuona ukatili. Ukatili ukitokea, sisi tunakuwa wepesi sana kushare mapicha ya ukatili, lakini tunaomba sasa hivi tushare hii kampeni ambayo inalenga kuzuia ukatili. Asanteni sana, tuendelee kupambana kwa pamoja na tunasema unaweza usisubiri.